Msiondoke, mnisaidie tuombe pamoja kwa ajili ya sensa. Itaje serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maombi ya sasa hivi. Kanisa zima yote, kikosi kizima mko mbele, mnisaidie tuombee serikali yetu, lakini tuombee sensa. Ni Jumapili ijayo kama sikosei, eti? No, sio Jumapili, ni wiki ijayo. Hatutapata tena nafasi. Ombea sensa, watu wathamini hilo ni agizo la Mungu, watu wahesabiwe ili serikali iwe na mipango mizuri ya kuleta maendeleo kwa ajili ya jamii. Na kwa hiyo sensa, kuna watu wanaitafsiri vibaya kwamba ni mpango wa 666, wengine wanasema ni mpango wa shetani. Mimi nakataa kabisa. Yesu mwenyewe na wazazi wake walikwenda kuhesabiwa kabla ya Yesu kuzaliwa. Mama na baba, Yusufu na Mariamu, walikwenda nyumbani kuhesabiwa kwanza. Hilo jambo ni la Mungu mwenyewe. Ungekuwa umeokoka ungesema amina. Utapaza sauti yako uombe kwa ajili ya sensa, ombea na serikali pia. Amani tuliyonayo ni lulu, ni tunu, ni zawadi. Tuendelee kuishi katika amani. Tuna amani, ndio maana tunakusanyika hivi, tunafanya ibada zetu bila shida. Hebu itaje serikali, itaje sensa. Mimi nitawataja wale wanaosafiri, nitawaombea nyote wenye safari, nitakuwa nimewaombea. Ukisikiliza maombi yangu nitawataja mbele za Bwana. Kama unasafiri, jua unasafiri salama na kurudi salama. Lakini ni vizuri ukaniaga nikaendelea kujua uko wapi, nikaendelea kukuombea. Baba Mungu mtakatifu, tuko mbele zako kanisa zima kuileta serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania ni taifa letu, hatujakosea kuzaliwa Tanzania. Ni Tanzania inaitwa kisiwa cha amani, inaitwa nchi ya makimbilio. Ya hatujajiita hivyo, ni wewe ulivyotubariki tukawa na amani ya kweli, amani iliyotoka kwako. Yesu ukasema, amani niwapayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Tanzania ni taifa lililobarikiwa na wewe tangu kuumba misingi yake. Ndio maana ulituinulia viongozi wazuri tangu baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere na marais wote waliofuatia, Rais Mwinyi, Rais Mkapa, Rais Kikwete, Rais Magufuli, wengine wameshatangulia mbele zako, na sasa Rais Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu na makamu wa rais na serikali nzima, tunawaleta mbele zako Mungu, tunawaleta mbele zako serikali nzima. Mungu, wape hekima, wape maarifa, waliongoze taifa letu kwa haki, kwa haki. Haki ikiwepo, amani ipo. Watende haki, watende haki, watu tuishi kwa amani. Vyombo vyote vya haki, ondoa roho za rushwa, kupenda tamaa za fedha, wape kutenda haki, wape huruma, wape uzalendo, wakumbushe kwamba wao ni watumishi wako. Kwa njia hiyo wawahudumie Watanzania kwa imani na kwa amani yako idumu katika nchi yetu. Uweke na malaika kulinda mipaka yetu. Wavamizi wote wanaopanga kuivamia Tanzania hawataweza. Maaskari wetu, vikosi vyetu, vikosi vyote, majeshi yetu, majeshi yetu ya ulinzi na usalama, TAKUKURU, usalama wa taifa, polisi, FFU, hebu uhamiaji, majeshi yote, hata mgambo, hata JKT, wote wote majeshi yalindwe salama, yalindwe, wape nguvu ya kulinda taifa letu, lakini wape moyo wa kuridhika na utauwa. Waache tabia za fedha, kudai fedha za rushwa, fedha za aibu, magendo, ufisadi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakemea hila zote za adui. Tunaweka zoezi la sensa. Sensa ni zoezi la Mungu mwenyewe, umetupa kuhesabiwa. Serikali lazima ijue ina watu wangapi katika mtaa huu, katika kata hii, katika kijiji hiki, katika tarafa hii, wilaya hii, mkoa huu, nchi nzima, ili wapange mipango ya kutusaidia huduma za jamii. Watajua shule ngapi zijengwe, hospitali ngapi, na yote hayo tunayahitaji, maana tuko duniani, hatuko mbinguni. Watoto wetu wasome, watu waende hospitali, wamama wajifungue vizuri hospitali, vituo vya afya. Ni mipango inayotokana na sensa. Mungu, weka wito ndani ya kila mtu, ondoa mawazo mabaya ndani ya Watanzania wote, wajitokeze, watulie, wahesabiwe, watoe taarifa zao katika madodoso hayo, watoe ushirikiano kwa makarani wa sensa.
Sensa ifanikiwe kwa jina la Bwana. Hakuna anayeweza kuzuia, atakayezuia tunamleta mbele zako Bwana, tunamkutanisha na uwezo wako, hata faulu katika jina la Yesu. Sensa ifanikiwe kwa uwezo na msaada wako Mungu, na vyombo vya habari vyote vinaendelea kuhamasisha watu. Vyombo vyote vya habari Mungu, walinde, watunze, wape ustadi wa hiyo kazi, wape ujuzi, uwalinde na hatari mbalimbali. Saa nyingine wanakutana na changamoto, wanakutana na maadui. Mungu utakuwa upande wao. Waandishi wa habari wote na vyombo vya habari vyote, wote tunawakabidhi mikononi mwako. Ni wiki inayoanza kesho, watu wanasafiri, wengine wanasafiri leo. Baba, na wakabidhi wote wanaosafiri mikononi mwako. Vyombo vyote watakavyogusa kusafiria, Baba, tunavifunika kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu tunavifunika, vikawe salama salama. Tunaepusha ajali na uharibifu wote, na huyo roho wa mauti anayevizia wasafiri tunamfungia kuzimu. Hawezi, hawezi, ashindwe, anyamaze kimya. Hakuna ajali, hakuna uharibifu, wasafiri salama. Ulisema utaweka malaika atangulie. Baba, fanya hivyo kwa watumishi wako hawa, maana tumaini letu sote lipo kwako, lipo kwako Mungu, usiwaache wala kuwapungukia. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, kanisa lote tuseme amina.